Napotafakari shoka la KTN na Haman Kamariki, tuzamie taarifa hii ambapo Rais William Ruto amezindua rasmi mradi wa upinzani ama wa upanuzi wa barabara kuu ya Rironi hadi Mau Summit maeneo mapema hii leo. Akiandamana na viongozi mbalimbali, Rais Ruto ametangaza kuwa mradi huo utakaogharimu shilingi bilioni 2 utakamilika mwezi Aprili mwaka 2027. Upanuzi wa barabara hiyo unatarajiwa kupunguza msongamano na ajali mbaya za barabarani zinazoshuhudiwa mara kwa mara, kando na vilevile kuinua maeneo hayo kiuchumi. Ken Gashuhi anaarifu.
Baada ya kusalia kama ndoto kwa miaka 9, upanuzi wa barabara kuu ya Rironi kaunti ya Kiambu hadi Mau Summit kaunti ya Nakuru ulizinduliwa rasmi Ijumaa na Rais William Ruto.
Hayawi hayawi, yamekuwa mabado. Watu wa World Bank walimaliza ile feasibility study 2016, inaunganisha Kenya na Uganda na South Sudan na DRC na Rwanda.
Mradi huu utakaogharimu shilingi bilioni 200 unajumuisha kilomita 175 kutoka Rironi kupitia Naivasha, Gilgil, Nakuru hadi Mau Summit na kilomita 58 kutoka Rironi kupitia Mai Mahiu hadi Naivasha. Rais Ruto akiahidi kuukamilisha chini ya mwaka mmoja unusu.
Tarehe 1 mwezi wa 6 2027, Mungu akitujalia, tunakuja kufanya Madaraka Day hapa Nakuru. Na tukikuja Madaraka Day hapa Nakuru, hii barabara itakuwa imekamilika.
Upanuzi wa barabara hii unalenga kupunguza ajali, watu 452 wakiripotiwa kuyapoteza maisha yao mwaka wa 2023 na mwaka wa 2024. Pia unalenga kusuluhisha misongamano ambayo mara kwa mara huwaacha wasafiri wamekwama kwa masaa mengi.
Wakaaji wa Nakuru, by the mere construction of this road, the value of our properties will double in the next 2 years.
Sasa maneno ya hii barabara, ile shida tumekuwa nayo itaisha. Zile maaccidents tumeona mingi, hiyo shida itaisha.
Safari ya kwenda Nairobi tunapanga safari ya siku 2, lakini najua hii barabara ikikamilika, unatoka asubuhi na lunch unakuja kukula nyumbani.
Rais pia alitangaza kuwa barabara hiyo itaendelezwa kutoka Mau Summit hadi Kisumu na Malaba baadaye.
Leo pia tumetangaza feasibility study ya hii barabara kutoka hapa mwaka ujao, na ikichelewa 2027, wakati mimi nakuja kufungua hii barabara, mimi nakuja kuanzisha ujenzi wa kutengeneza leni 4 kutoka hapa kwenda Eldoret kwenda Malaba, na kutoka hapa kwenda Kericho kwenda Kisumu kwenda Malaba.
Mradi huu utakuwa mojawapo wa miradi mikuu ya serikali chini ya Rais William Ruto, ukitarajiwa kuwa chambo cha kisiasa katika uchaguzi mkuu ujao. Ken Gashuhi, KTN.
Kenya inaendelea kukabiliana na mzigo mkubwa wa changamoto.